Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala: wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Shukrani za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zigaluke mnanga mwa kiongozi wa umma uno Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bado chichimndani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jero changachiangazie masala maidi ambayo kwa chindedi ambayo ya kuchanganya wantu wengi kabisa. Masala ano ni masala katika mvere ambaye enanda na mvere uja ambaye akongeza. Wengi wantu wagamba ya kwamba mvere ambaye enanda hakufaa kufunga male, ama mvere akongeza haikufaa kufunga male. Je, madai yano yana msingi gani katika sheria yetu ambayo ya Uislamu? Jawabu, ndugu zangu Waislamu, ya kwamba sheria yetu ambayo ya Uislamu kwanza ni sheria ambayo ihuhire kabisa, ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuchigamba ya kwamba ma yuridu Allahu an yaj'ala alaykum min haraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaungire katika kuwaletera Uislamu uno awagausize kwamba ni mbuli ambao izamire ambao mkutenambani mkushindwa kuinula. Uislamu ni mbuli ambao ama ni dini ambayo ihuhire kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agamba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuilazimisha nafsi kwa mbuli ambao nafsi hiyo haikudaa kuijamanya. Kwa hivyo wagambwa jamanya chino unachishindwa basi watenambani wenhigwa badala yake. Mfano mdodo chigambwa chiduke kwa kuchimala, mtu anashindwa agambwa duka kwa kuikala, anashindwa agambwa duka kwa kugona. Yose yonkuonyeshwa kwamba ni urahisi katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba laana Allahu almutashaddidin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na walani wantu waje ambao wakuwatogezeza wantu idini ya kwamba wagauseze ya kwamba ni chintu ambacho chizamire wakushindwa kutenambani kuchinula. Ndugu zangu Waislamu, mvere ambaye enanda karuhusiwa adahe kuifungula saumu yake, chimanya ya kwamba nda yoyo yakula kutokana na mchanganyiko ambani wa sakame. Sakame hiyo mnamkulu ambao niyo kusababisha kwamba chiumbe chino chidahe kutenamani chidahe kukula. Kwa hivyo wakati huo yagauka kwamba kuna nguvu nyingi kabisa ambao zikwita katika chiumbe chino ambacho chimndani. Mama yuno adhoofika kutokana na mbani na ndaija ambao kugeuka mbani ana nayo kuiva harufu, basi ageuka wamona agoka ama wamona tenambani atahika. Basi chitendo chia cha tenambani chamdhaifisha yeye, ni ageuka mbani akosha nguvu. Uislamu uwo tenambani umruhusu mverenga uyo adahe kutenambani adahe kufungula somo yake. Kadhalika mvere uja ambaye akonkeza naye hasatan anageuka mame yuja mwana uja ategemea mbani ategemea tombo ambao jamamnyake yagauka kwamba mere aja ni sakame ambayo ya mamwiri ambayo ikuhituka ikugeuka mbani ni mere. Kwa hivyo yahitaji mna mkulu adahe kutenambani adahe kuja nkande ili adahe kugeuka mbani apate sakame ya kutosha, ili mwana uja adahe kupata mbani adahe kupata mere ambaye yakutena mbani ya kutosha. Kwa hivyo anagauka anafunga, yagauka mere aja tena mbani yahunguka katika mbani katika idi tombo dia mwana uno ageuka mbani akosha mere ambayo yakutena mbani ya kudaha kutena mbani kudaha kumugusa yeye. Hasatan inagauka mwana uno yeye hana khande nduhu ambaye akutegemea ila isipokuwa ni ditombo hiyo. Uislamu niyo watenambani wamhalawiziza mverengwa uno watenembani ama wamruhusu adahe kutenambani adahe kufungula. Lakini hause swala ni dino wengi chimanya ya kwamba karuhusiwa adahe kufungula, chimanya ya kwamba Uislamu umhuziza je, lakini saumu hiyo ongigwe eze ailihe ama basi ongigwe atenembani alihe kafara. Jawabu chagamba ya kwamba Saumu iyo ungigwe eze atene mbwani ailihe, yani etangwa mbwani eze ailihe katika masiku ya kwiza. Kwa hivyo ukingigwa udhuru katika sheria, mvere enanda na mvere akonheza, hukumu yao ni sawa sawa na mnyonje. Hukumu yao ni sawa sawa na mtu mnyonje. Mtu mnyonje wakati uja akulumwa, sheria imruhusu atene mbwani adahe kuifungula saumu yake, lakini je, eza kuiliha isome ama alava nhande? Jawabu ya kwamba mnyonje uja atena mbwani eza kuliha mbwani, eza kuliha saumu ija ambayo kutena mbwani ija akudaiwa katika masiku ambayo yakwiza, naweza kupata nafasi afia, basi ungigwe mbwani isaumu yake ija ailihe. Kwa hivyo mvere enanda naye anagauka anereka, basi ungigwa atene mbwani eze ailihe saumu yake. Mvere uno ambaye akonheza mwana uno anagauka kabula muda wake ambao akudaha kutegemea nkande ndu, basi mvere ngo uja mbwani eze ailihe katika mbwani katika masiku ambao yakwiza. Kuna baadhi ya maulama ambao wakulonga ya kwamba wagamba ongigwe eze alihe, lakini naho alave mbwani alave fidia ambao yankhande, ya kwamba hano naho hana mbwani hana ufafanuzi ambao mpana kabisa, lakini naufupisha ufafanuzi uno. Kuna baadhi ya wanavyoni wa kudai ya kwamba mvere ungwa uno anagauka ya kwamba mvere enanda anayeogohera ye katika nafsi yake ya kwamba vino menafunga na nnumire, mvere huyo ongigwa atene mbwani eze atene mbwani ongigwe eze alihe isomwe tu, hakungwe eze alihe mbwani fidia male. Fidia ni nkhande ambao machikola cha nkhande ambao chikulavo. Ama anaogohera kwamba umwana yuno kundani ya kwamba chiumbe chino ama nachipate mbwani nachipate maradhi nachipate mbwani ni shida katika mbwani kwa kufunga kwangu, basi wakati uja gambwa mverono heogohere nafsi yake isome male kupatwa ni shida kogohera mtu mtuhu. Kwa hivyo ongigwa atene mbwani eze alave mbwani afunge na eze alave fidia. Kwa hivyo mbuli mbili ano simo mchanganyikio ni mbuli mbili. Mtu uja akumogohera mtu mtuhu ya kwamba kuogohera mwanao nafunga labda chumbe chino na chilawe kwese niyo afungula somo kwa sababu hiyo, basi ungigute nembwani eze ufunge naho eze ulave mbwani fidia, mbuli mbili hizo. Na yuno akuongeza nao nikenga hivyo anagauka mverono akuongeza anagauka kafungula saumu yake kwa sababu ya kwamba mie wakati ambao ni kutenamba ni kunikongheza nagauka mbwani na nilumire mie nagauka sikuja hande, wakati uja hakudai adaiwa some tu, hakudaiwa kafara mali, lakini anafungula isomi yake kwa sababu ya kwamba mie nafunga hakukupatikana mere male, mwana uno adahaka tena mbwani akakosha mere na akafa na sala. Kwa hivyo wakati uja ungigwa tena mbwani aize afunge alihesomi na kadhalika, na hawezi tena mbwani eze alave chibaba ambacho cha kande. Hano nivo ambavyo wanavioni ambao wakulonga. Ama kuna masala ambao yakatatu. Masala ambao yakatatu ni yahi, ni mvere ambaye enanda na mvere ambaye akonheza, kwa kwamba yani hawakungi wakafunga batata hakungwa wakafunga male eze walihembwani eze walihe yani walave fidia tu. Lakini kauli hiyo ni kauli ambayo ni dhaifu na ni sheria ambayo hukumu yake ijinkire. Chitegereze hano Ibnu Abbas agamba ni katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Aya ino Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agamba kwa wantu waja ambao wakudaha kufunga kwa shida, basi na watenembani na walave hande. Mtu uja ambaye akudaha kufunga kwa shida, kufunga kwake afunga lakini apata shida sana, agamba ni kanat rukhsatun li sheikhul kabir, ruhusa ino na ya mwambani ya mtu mjima, wal mar'atul kabir, mgusi ambao mzee na mvere ambao mzee ambao yani hawakulumwa, lakini kutokana na dee ambao wagaukana nazo, kutokana na umri wao gaukini mkulu, basi mtu huja azimwa kujijimiza sala, anafunga tena mbani adhofika. Basi aya ino isera kwa wantu wao waidi kwamba waruhusiwa ya kwamba watenembani wafungule somu yao mbere mtu mjima na mgusi mtu mjima, watenambani Wahuma yutiqani siyam, hali ya kwamba wasomi waidaha lakini wadaha kafunga kwa shida, wadhofika. An yuftira, wadahe kufuturu, wayutima makana kula yaumin miskinan, na kwa kila nafasi ya siku dimwenga basi watendembani walave fidia ambao warishimbani mtu hande maskini, wamwinge mtu maskini, ya kwamba kwa kila siku somi ya siku dimwenga basi walavambani chikola chambani cha hande, ama wetanga wantu kunyumba kwao watendambani wafuturisha watu. Yino ni hukumu ya wantu wazee. Walhubla walmar'atu idha khafata, na mvere ambaye enanda na mvere ambaye etenambani akongheza, wona wanayogohera nafsi yao, wonao pia wengira katika hukumu hiyo. Qala Nawawi wa isnaduhu hasan, sanadi yake hadisino ama daraja yake mbani ni hasan. Hadisi ino ni katika miongoni mwa hadisi ambao ikuwachanganya wantu wengi. Wasola hadisi ino wantu wakuwagamba kwamba wavere hamanya ha sino aya bayalonga itangamba ni hadisi yalonga yagamba mvere enanda mtu mjima mzehe na mzehe ambao wachirume ama wazehe chigambe kwa ujumla ba, na kadhalika pia mvere enanda na mvere akongheza wanaogohera nafsi yao ya kwamba na walumire, basi watendambani wafungula somu yao, basi weza kulihambani weza kuliha hande. Hadisi siyo yalonga hiyo. Hadisi ino hukumu yake ni mansukh, ino na ni bidayatu Islam, katika mwanzo ambao Uislamu sheria ni kenga hivyo. Imamu al-Bukhari yagamba fil murdi'i au al-hamil. Imamu Bukhari yagamba ni shekhe mashuhuri sana ambao wasomi wamanya. Imamu Bukhari agamba ni kuhusu mvere ambaye al-murdi', tegereza Bukhari vya kulonga al-murdi' au al-hamilu, ama mvere ambayo etangwambani enanda, idha khafata ala anfusihima, wakati wanogoha kuhusira nafsi zao, au waladihima, ama wazana wao, tuftirani thumma taqdiyani, wafuturu lakini weza kuili haisomio. Yuno ni Imamu Bukhari vya kutenamba ni vya kuilonga. Kwa hivyo naunga wantu waje ambao wasomi wadahe kuifahamu, somo mkawachanganya wantu mkagamba kwamba wewe nanda basi somo funge katenembani kalihi kalave hande tukatenembani la iyo hukumu hiyo ni yaho, lakini ihanguswa na hadisi ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini isigara kwa wazehe mzehe na waitangamba ni wazehe waja hawa, kwa sababu si chintu uzee si chintu ambayo chikudaha kusiramale chaongezeka, lakini mvere ambaye enanda na mvere akongeza ni chintu ambayo chikutenamba ni chikusira ni mda. Ndio maana mvere enanda na mvere akongeza hukumu yao igambwa ni sawa sawa na mtu mnyonje, hukumu yao ni sawa sawa na mtu mnyonje. Chia mtu mnyonje ambaye akujaiwa basi ni cha kutenamba ni akujaiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukomereza naona madakika ya jenda agamba inna Allaha wadaa anil musafiri shatra salah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampunguziza yani msafiri nusu ya saladi. Msafiri chiona kwamba saladi raka nne aziduka mbili mbili, hizo nazo ni katika rahma ambao ya Uislamu ama mbazi ama urahisi wa sheria ya Uislamu. Wasomu walhamilu walmurdi'u, na kadhalika mvere ambaye nanda na mvere ambaye akongeza nao halazambani hukumu ambao ya somo ya kwamba takhfifu wa jamani za takhfifu. Kwa hivyo insha Allah. Je, lakini hause mvere ambaye nanda ama mvere akongeza yaruhusi kadaha kafunga? Jawabu chagamba naam, yaruhusika mvere enanda adahe kufunga eva mwenye uwezo huo bahana nao adaha kafunga, na mvere akongeza pia adaha kafunga, anafunga somo ya nao ni makbul. Lakini je, kufungula na kufunga vedi ni vihi? Vedi ni kufungula, kwa sababu ni ruhusa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilavize. Mtume agamba ni inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu kama yakraha an tu'ta ma'siyatuhu. Mwenyezi Mungu atogola ya kwamba ruhusa anailava, basi wantu wadahe kutenamani wadahe kuisola enga vya kukahata kwamba wantu wadahe kujamanyambani maasia vya kukahata kwamba chiarhibire chikajamanyo, basi atogola naho chiaruhusa ija ilavize nawe idahe kutenamani idahe kujamanyo. Kwa hivyo ni vedi adahe kufungula, lakini anafunga Saumu yake yageuka ni makbul longozi kwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.